Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana vifaa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na OMAH LAY. Unajua bana, Tanasha katika vitu ambavyo ameamua kutuvuruga sasa hivi ni kuhusiana yeye pamoja na OMAH LAY wana mahusiano gani? Kwa sababu Tanasha yuko Nigeria lakini yuko busy, anaonekana kabisa na mwanaume mwingine tofauti kabisa na OMAH LAY. Yule mtu ni kutoka kwenye page yake ya Instagram, yeye ni photographer, lakini ukiangalia ana followers wachache sana, yani kwa mastaa ambao mimi yule mwamba kwanza hajamfollow mtu yoyote, lakini Tanasha Donna Oketch kamfollow yule mshikaji. Halafu si kwamba labda mshikaji ni mkubwa sana kivile, ana jina, ndo kwanza mimi naanza kumfahamu, lakini huenda kuna watu wengine wanamfahamu. Ndo mtu pekee ambaye kwenye page yake ya Instagram Tanasha Donna Oketch ukipita utaona amemposti, anaposti picha kwa pamoja naye mara nyingi sana. Sasa watu wengi wametoka kaamini kwamba ndo mwanaume wake na Tanasha Donna Oketch kwa sasa, lakini sasa cha kushangaza walikuwa wanasema kwamba oh, OMAH LAY pamoja na Tanasha Donna Oketch asivi hazihivi hawapatani, kila mmoja na maisha yake. Tukamwona juzi kati ya ABYCHAMS akawa ameitana babe na OMAH LAY, kwa watu wakahisi kwamba tayari OMAH LAY kashapigwa na Tanasha Donna Oketch kapigwa chini na mwamba kaenda kwa mwanadada ABYCHAMS. Sasa cha kushangaza ni kwamba kwenye peji yake ya Instagram mwanadada Tanasha Donna Oketch siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwamba huyu ambaye ni OMAH LAY, ambaye anamuita ni superstar wake kabisa kipenzi. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na yeye pia akawa ameamua kushow love, akaonyesha upendo kwake kwenda kwa OMAH LAY kwa kuweza kuposti picha yake kwenye ilikuwa ni video by the way kwenye Insta story, na akasema kwamba happy birthday superstar, nakupenda, nakupenda siku zote, nakupenda siku zote. Story hizi zilivumaga kwamba hawa watu ni wapenzi. Mange Kimambi pia akathibitisha ni wapenzi, wameonekana wakiwa Nairobi kwenye hoteli, mara Mombasa, umeona. Lakini itakuwa kuna ukweli ndani yake kwa sababu wanasema kwamba siku zote lisemwalo lipo na kama alipo basi tutegemee linakuja muda sio mrefu. Tanasha Donna Oketch na huyu mwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Tanasha ameweza kuposti hiyo posti, lakini pia akaposti video zingine kwenye page yake ya Instagram akiwa zake huko Nigeria. Tuangalie kwanza hizo video, tumuone pia udada anakwambia, lakini sasa hivi anakwambia anakaribia kugeuka kurudi Kenya. Sasa akaja pia akaposti ujumbe akasema kwamba may Allah provide us with comfort and easy. Amen. Tanasha Donna Oketch mrembo kweli kweli kutokea 254 nchini Kenya. Akaposti hizo video zake, mambo ni mazuri kweli kweli, lakini pia akamposti akiwa na huyu mwanaume. Itakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kwa kweli hapa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sisi tunamwombea tu dada yetu aweze kuwa na mpenzi ambaye anaeleweka. Tushamtoa kwenye ushemeji tena, kwa sababu tunajua haiwezekani tena kurudiana na ndugu yetu Diamond Platnumz, hawezi kurudiana naye. Kwa hiyo sasa huyu hapa anasema kwamba Donna Lay itarudi tena ile hashtag ambayo mwanzoni ilikuwa inasambaa inatembea sana kipindi hicho ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka public na kuanza kuonekana yuko na huyu mwamba. Team Tanasha wakaanza kuweka zile hashtag za Donna Lay, mara Tanadona, mara si nini nini, mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Kwa sababu pia hii hashtag huenda ikarudi tena kwa sababu Tanasha Donna Oketch inaonekana kumbe ule ushikaji pamoja na OMAH LAY bado upo. Bado upo. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anafunga safari kutoka Kenya anaenda mpaka Nigeria anakufuata wewe, basi ujue huyu mwanamke anakupenda kweli kweli. Na ameshaamua, ameona labda wanaume wa East Africa wanazingua sana, bora ajaribu na wanaume kutoka West Africa. Ndio maana amekimbia kule Nigeria kwenda kuangalia je, wao pia ni kama Tanzania, wao pia ni kama Wakenya, ni kama Waganda, kwa sababu most of them wa huku hawana pesa, lakini pia wanaumiza. Unajua kuna mtu nilikuwa namsikia, kuna mdada nilikuwa namsikia mmoja alikuwa anaelezea kwamba wanaume wa Tanzania ni wachache sana ambao wanahudumia vizuri. Yaani ni wachache sana ambao wanahudumia vizuri. Unakuta mwanamume umempenda, lakini mwisho wa siku anakuja kukuumiza, lakini pia hata kukuhudumia huwa hakuhudumii. Kwa ni bora tutafute wanaume ambao ni wa nje ya nchi, let's say nje kama Dubai, alikuwa anasema kama Dubai, unakutana mwanaume Unapata pesa hata kama atakucheat, atakudanganya, lakini umefaidika, umepata pesa. Anasema kwamba mapenzi ya kweli siku hizi ni kama vile hayapo fulani hivi, mapenzi yameshakata, yani ule upendo wa kweli siku hizi haupo. Kwa hiyo ni bora tukaweka pesa mbele kuliko mapenzi. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Naona Tanasha pia ameona kwamba sasa nikiwa na wanaume wa East Africa, mwanaume hana pesa, hakupatii pesa anazotaka, hakununulii labda lese nyumba kama zawadi, magari, manini maniaje, lakini mwisho wa siku pia anakuwa mtu ambaye ana cheat sana, ana tabia za ovyo, inakuwa it make sense. Kwa hiyo ni bora ukatafuta mwanaume ambaye ana pesa, anajiweza, hata kama akija kusaliti tayari wewe ushavuna kitu kutoka kwake. Tanasha Donna Oketch anawakubali sana wa Nigeria, ndio maana hata mziki anakwambia wao mziki wao watu wa Nigeria kidogo umetuzidi mbali, kwa sababu wenyewe wameinvest vitu vingi kwenye digital platforms zingine tofauti na YouTube. Lakini sisi huku Tanzania tunaamini YouTube ndio kila kitu. Tukipata au ukipata views labda milioni 1 YouTube, unaona kama vile umemaliza mchezo, yani mambo yako ni safi safi, mambo yamekuwa mazuri zaidi. Lakini Tanasha anakuambia ni bora akamove, akajaribu kuiga mtindo wa maisha wa watu wa Nigeria na sio watu kutoka East Africa. Hivyo bana, hongera bana, kama kweli mtakuwa hamjachana na OMALAY itakuwa ni jambo zuri pia, kwa sababu ni vizuri tumeandikiwa tuwe na wapenzi pia jamani, tuwe na wapenzi, tujaze dunia ikiwezekana, lakini itakaposhindikana maisha mengine lazima endelee pia kama kawaida, unajua zile. Sasa mi bana sio mwongeaji sana, ni kuwa nimekusogezea taarifa ya OMALAY pamoja na Tanasha Donna Oketch kuonekana pia bado wana ushikaji, bado wana ushikaji na ushikaji wao haujakufa kama watu wengi ambao walikuwa wanafikiria kwamba huenda Tanasha Donna Oketch pamoja na OMALAY ushikaji umeshakufa au mahusiano yao hayapo tena. Kumbe bado kabisa ushikaji bado mbichi na unaendelea kubonga kama kawaida. Mimi ni sio mwongeaji sana na kuweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa ume turn on notification kila unapopostia, basi unahakika kabisa wewe kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Kutembea baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.